Sana. Sasa senta ya yote hayo ilikuwa wapi? Hebu fungua, nifute pale. Haya, okay, basi ngoja nitumie neno senta. Senta ya magonjwa ilikuwa wapi? Hebu naomba nisomee Ezekiel 28 16 mpaka 19. Hii ndio center number 1. Hivi nilitaja sickle cell mwanzoni. Na yenyewe iko katika listi ya madhaifu. Sickle cell. Sickle cell uiweke kwenye listi ya madhaifu. Sickle cell. Nisomee kwanza.
Ezekiel 28:16 mpaka 19. Asema, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele.
Sasa hapa ndipo paliposababisha kerubi kuwa na hasira kubwa alipotupwa chini akiwa nani? Shetani. Maanake ni kitu cha nini? Cha kutisha, yani sura yake ni mbaya. Hapa ndio senta ya magonjwa, ingawaje haikuandikwa hivyo. Hapo nazungumza kweli ya nini? Ya neno. Ukija kwenye kweli ya maandiko, hapo hapajaandikwa kwamba ni senta ya magonjwa. Lakini kwa swala la ufunuo, senta ya magonjwa iko hapo. Kwa hiyo basi, ufunguo ni nini? Ni dhambi. Kwa sababu dhambi ilianzia hapo, sawa? Kwa hiyo basi, magonjwa yalianzia hapo. Kwa hiyo hata Adam wakati anaumbwa, anaumbwa tayari wakati senta ya magonjwa tayari ipo, ingawaje ilikuwa bado haijaonekana. Ndio maana hata madhehebu na dini wakijenga wanaita mission, lazima hapo pembeni waweke nini? Hospitali. Kwa sababu huna ujanja. Ilisubiri kipindi hiki mpaka Mungu mwenyewe afanyeje? Aje abomoe senta hii. Ni hivi hapo tunaposoma kila siku, lakini mpaka Mungu akwambie mwenyewe kwamba hapo ndio kuna nini? Kuna senta ya magonjwa. Unanipata mpaka hapo? Ni hivi, kilichosababisha Mungu amwambie Adam kwamba mti huo usifanye usile matunda yake, alikuwa na maana hii kwamba ukimgusa huyu jamaa atakuambukiza nini? Najisi. Atasababisha uwe nani? Majivu. Atasababisha uwe kitu kibaya. Ndio maana yake. Hata kama pale katika Mwanzo 2:17 hajaandikwa hivyo, lakini kweli ya neno inasema hivyo. Mpo? Narudia. Yaani Mwanzo 2:17. Pale Mungu hamwambii.
Direct Adamu, lakini anamwambia yaani ukigusa huyo lazima kuambukize nini? Magonjwa. Ukishirikiana na huyo hafai. Na ndio maana lazima tusimamishe toba ya Mungu, kwa sababu bila toba ya Mungu hii senta ya magonjwa isingebomoka. Na unajua ni tangu mwaka jana ndio tulisimamisha kitu kinaitwa nini? Toba ya Mungu. Mwezi Tebeti, na tunaingia mwezi Tebeti. Mwaka mzima imekuwa cycle ya mwaka mzima tulikuwa tunafanya toba ya Mungu. Ingawaje hukujua kwamba hapo madhabahuni wao inasimama toba ya Mungu, lakini bila simama kila siku. Naitika kinyonge, lakini au mnashangaa sana jamani. Sasa mkishangaa na wale wanaokuja kesho kutwa. Mnanipata? Ndio maana wakati mwingine unaomba unaona kama hujibiwi, ni kwa sababu tulikuwa hatujagusa nini? Center. Lakini leo tumefika kwenye center, magonjwa utatafuta wala hutayaona. Kwani hilo neno lipo halipo? Katika Isaya ngapi? 41:11 mpaka 13, kwamba utamtafuta adui. Kwani magonjwa sio adui? Anasema utamtafuta adui yako wala utamuona. Isaya ngapi? 41:11 mpaka 13. Ndio majira imefika kwa sababu tumeshafika kubomoa nini? Senta yake. Na ni hivi, ina ujasiri wa kusema hivyo kwa sababu haikuwa jana hiyo. Jana tulisimamisha Yeremia ngapi? 19 ngapi? Inasemaje? Utatafuta dhambi, uasi, uovu ndani ya kanisa utauona. Sasa huyo ndio alisababisha senta ya magonjwa ianze. Sasa usiniambie iko Amerika au Ulaya au Asia au Australia, ilikuwa rohoni, inajijua yenyewe ilikuwa wapi, ila Mungu amepafikia hapo. Uitike kwa furaha tu. Hivi unafikiri ule wimbo leo umekuja tu hivi hivi? Tumewahi kuimba vile? Ni kwa sababu tulikuwa tunaenda kubomoa nini? Senta ya magonjwa, senta ya aibu. Aibu pia ni magonjwa. Ndio maana tumeimba vile. Ndio nikakwambia ule wimbo ulitungwa kwa ajili ya wiki hii. Kwa hiyo basi nadhani umeshanielewa kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini alipomwambia Adam kwamba usishirikiane na huyo. Huyo anaitwa senta ya nini? Kwa hiyo senta ya magonjwa ni nani? Shetani, ibilisi, nyoka wa zamani, ila amefikiwa kwa maana ya uzao wake. Sasa kwa maana ya uzao wake na utendaji wake umefikiwa. Sasa utendaji wake ilikuwa ni dhambi, uasi na nini na uovu. Umefikiwa vizuri kabisa.